Mbolea nimewaambia pale Uyole, ni kweli tuna shida ya mbolea. Mbolea sasa hivi upatikanaji wake umekuwa mgumu huko, lakini sisi Watanzania tumezoea kuitumia mbolea ya DAP na urea. Tunazo mbolea nyingine, hii DAP pamoja na urea ni mbolea ambazo tulikuwa tunaziagiza kutoka nje kwenye viwanda ambavyo kwa miaka 2 walikuwa wazalishi, wanazalisha sasa, lakini mahitaji ni makubwa mno. Mahitaji haya yamefanya kunyang'anyana sana pale kiwandani, lakini tumejaribu kuweka, tumeweka hiyo oda na wizara inaendelea, imetoa kibali kwa waagizaji binafsi ili waagize mbolea nchini ili iweze kuwafikia wakulima kwenye maeneo yote. Hilo mtuachie, tunaendelea nalo, tutakapofika tutaileta kwenye maeneo yote.
Kwanza kuhakikishia kwamba uwekezaji wako utakuwa endelevu, kwa sababu tutakulinda na tutahakikisha serikali wakati wote tunakutembelea kuona tatizo lako ni nini. Kwanza wizara yenyewe itatembelea sana, mkoa uko hapa hapa, wilaya iko hapa hapa, lakini Chama cha Mapinduzi ambacho kimetuagiza serikali kwamba lazima tuwalinde wawekezaji, tuwajengee mazingira mazuri wawekezaji na kuwahudumia kwa kuwatatulia matatizo yao. Hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi nacho patie nafasi ya kutembelea kuona kama je, hapati shida yoyote, Hapati shida yoyote ili aendelee kufanya vizuri.